Imeandikwaje basi? Wakati mmoja Bwana Yesu aliwachukua wanafunzi wake na kuwaambia tuvuke hata ng'ambo, lakini yeye hakwenda nao, aliwaambia watangulie. Waliondoka wakapanda chomboni, kaanza safari. Wakiwa katikati ya bahari, uvumi wa upepo na zoruba vikaanza kukiandama kile chombo na kukipiga, kiasi kwamba waliona hali ya kufa kufa ipo karibu yao. Ghafla kwa mbali wakaona kama kuna kivuli kinakatiza. Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Kati ya wale mitume 12, mmoja wao aitwaye Simoni Petro akasema, Bwana, kama ikiwa kweli ni wewe, niamuru na mimi nitembee hapo kwenye maji. Yesu akamwambia, njoo kirahisi, njoo. Petro alishuka chomboni, maandiko yanasema akaanza kutembea. Lakini alitembea kiasi kwamba alitembea na watu mitume wale 11 wakamuona anatembea kweli, anatembea Petro kwenye maji. Petro akaweka shaka kidogo, mwili ukaanza kuwa unaingia chini ya maji, unazama. Sasa wakati anazama akajiona anazama, wakati anatembea alijiona anatembea, lakini wakati anaweka shaka hakujiona kama ameweka shaka. Umeona ugumu wa imani? Yaani shaka linapokujia, jambo linapokuwa halitokei, huwezi kuona kama uliweka shaka, utaona ulikuwa sahihi. Na Petro akajiona alikuwa sahihi. Yesu kwa sababu alikuwa anajua, akamwambia, mbona uliona shaka? Kilichotokea sio tatizo la imani, shaka, yani wasiwasi ukasababisha matokeo ya kile alikuwa anataka awe nacho kikaishia njiani, wala kukikamilisha. Lolote unaotaka likamilike, kama umeliona linawezekana, usiitilie shaka. Hata kama lina umbali wa kulifikia, tembea, utafika hivyo hivyo bila kuanza kuweka shaka au kuogopa. Amen.